Halo?
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Waziri, habari ya mchana si jioni.
saa hizi jioni mheshimiwa, hongera kwa kazi.
Asante, niko wilaya ya Chato
Ndiyo mheshimiwa.
na nimefika hapa nikaambiwa kuna changamoto ya ukamilishaji wa hoteli ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii na wewe ndio waziri.
Ndiyo mheshimiwa.
Sasa mimi chama changu kimenituma kutafuta majibu.
Ndiyo mheshimiwa.
Naomba majibu na taarifa na ujenzi unaoendelea Chato au uliosimama na nini kinafanyika sasa.
Kwanza mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi na uteuzi na kwa ziara hiyo.
Ndio. Nashukuru. Ndio.
Lakini la pili ni kuhakikishie kwamba kama wizara tunaendelea kusimamia maelekezo ya ilani na kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imeanza au imeelekezwa na chama chetu na serikali kuhakikisha inaanza utekelezaji na inakamilishwa kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa mradi umefikia 50%
Ndio.
na ujenzi ulianza mwaka 2020 ambapo TANAPA inajenga hiyo hoteli katika eneo la Rubambaiwe Chato, na ni eneo ambalo lina ghorofa tatu au likikamilika litakuwa na ghorofa tatu, na tunamtumia mkandarasi Suma JKT, na sisi tungetamani kasi iende kuwa kubwa zaidi, na nimeshatoa maelekezo kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika haraka.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwa hiyo na kufuatia simu hii na maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi Suma JKT ambayo tayari yuko site kuhakikisha anaongeza kasi, lakini na sisi pia kumpatia rasilimali za kutosha mapema ili amalize na asikwamishe mradi ili iweze kunufaisha wananchi wetu, lakini vile vile kuweza kuongeza idadi ya watalii wengi zaidi na kuongeza mapato kwa taifa.
Ndio. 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 Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Shauku ya wanachato ilikuwa ni kujua, na mimi kama chama ni kufuatilia utekelezaji wa ilani. Nafikiri umeongea na wamekusikia. Wanachato, kuna swali kwa waziri wetu? Ambao hawana swali wanyoshe mikono juu. Basi tumshangilie Dr. Samia kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Waziri, chama tutafuatilia kuhakikisha kwamba ujenzi kwanza ni ujenzi wa kihistoria
Ndiyo mheshimiwa.
na uliasisiwa na mbunge mkongwe kabisa wa jimbo la hapa Chato na mtoto wa wanachato, lakini alikuwa rais wetu pia.
Ndiyo mheshimiwa.
Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kusikia kwamba waziri umejipanga na unasimamia, na sisi kama chama tutafurahi sana kuona mradi huu unakamilika katika utekelezaji wa ilani kwa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Dr.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa.
Samia. Tunakushukuru sana kiongozi wetu.
Asante mheshimiwa, hatutawaangusha na hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wala chama.
Nashukuru sana. Na uko bungeni au uko wapi?
Bunge tumeshamaliza, niko ofisini mheshimiwa.
Nisaidie kunitafutia Waziri Ummy, kuna swala la hospitali ya rufaa, pamwambie Makonda la kutafuta.
Ngoja nimwambie akupigie.
Asante. CCM oye! Mbunge amesema hapa kuna hospitali ya rufaa, kuna x-ray. Sasa mbunge wewe mtafute Waziri Ummy, wakati na Waziri Kairuki naye anamtafuta waziri mwenzake. Majibu hapa hapa, zege hailali. Waheshimiwa wananchi, maisha yetu haya yanapaswa kujengwa katika msingi wa upendo na umoja na mshikamano. Lakini wako watu kazi yao ni kuumiza wenzao na kuchukua vya wenzao kwa kujinufaisha wenyewe. Waziri wetu wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusikiliza kero. Kusikiliza? Sasa leo hapa mimi nitapima kero zinasikilizwa, na namna pekee ya kupima, watumishi wa serikali watakaa mkono wa kushoto, wananchi mtakaa mkono wa kulia, CCM iko katikati hapa. Na watu wa microphone mjiandae, nataka kusikiliza mnahudumiwa kama ilani na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, au mkienda ofisini mnapigwa danadana. Kwa sababu utekelezaji wa ilani ni pamoja na kutatua changamoto za wananchi. Na kazi hii inafanyika kwa chama kutengeneza ilani, na ilani ni mkusanyiko wa mahitaji ya wananchi kwa lugha nyepesi kabisa kwa wakati husika. Ndio maana ni ya miaka mingapi? 5. Na Mheshimiwa Rais anapoleta pesa za maendeleo bila kubagua, na ndio maana hata nyinyi Chato mmepata bilioni 72 kwa mwaka tu huu. Ni pesa nyingi sana. Lakini hapa takwimu zimeonekana ya kwamba hata upande wa sekta ya elimu mmepiga hatua kubwa. Na wakati huo Waziri Ummy anapiga simu huyu hapa. Mheshimiwa Waziri,
Mwenezi, habari ya kazi?
njema, huko kwenye loudspeaker, usianze kunitania mimi niko kazini hapa.
Ndiyo.
Sasa niko Chato. Chato huku kuna mambo mawili, kuna x-ray ilikuwa mbovu.
Chato ipi kwanza, ya hospitali ya wilaya au ya mkoa? Ya utaifa, ya kanda?
X-ray ni ya wilayani.
Ya wilaya, ndiyo.
La pili kuna issue ya hospitali ya rufaa ile ya kanda. Mimi kama msemaji wa chama kikubwa nachojivunia nacho, na wewe ni kada wangu, chini ya mwenyekiti wetu, nataka kufuata tu kauli. Wizara yako inafanya nini juu ya mahitaji ya x-ray ya wilaya ya Chato na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda? Karibu.
Kwanza suala la x-ray ya Chato, hatuna changamoto ya x-ray kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuwezesha, Dr.
Ndio.
Samia, tumegawa x-ray katika hospitali nyingi tu za wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo wapeleke maelezo yao kwa TAMISEMI. TAMISEMI watatuletea sisi Wizara ya Afya, tutawapelekea. La pili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, tuna hela tumetenga na mkataba hazina wameshatoa exchequer ya kuendeleza ujenzi wa majengo ambayo yanahitajika.
Ndio.
Kwa hiyo huo ujenzi uko on track na exchequer imetoka kama siku mbili tatu.
Haya, maelekezo ya chama yafuatayo. Mimi utaratibu wa Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Afya siujui, nataka x-ray Chato. La pili,
Tumepokea mwenezi.
wabane watu wa Exchequer, tuma timu yako. Tarehe 15 tunamaliza ziara, tungependa kupata ripoti ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda iliyoko Chato, mgawanyo, utekelezaji na muda lini nakamilika.
Tumepokea mwenezi, tunashukuru. Tutafanya hivyo.
Asante sana, nakutakia majukumu mema.
Asante, kazi njema.
Asante sana. CCM oye! Nini kingine mnandai? Haya, nitafuteni wa chuo kikuu. CCM, CCM, Chama cha Mapinduzi, CCM number 1. Hata mimi ninajua CCM number 1. Haya ndugu zangu, tusikizane. Hapa nataka microphone. Siwezi kuondoka hapa bila kusikiza wanachato. Wenye matatizo simameni hapa. Watumishi mtakuwa upande wa pili, tunataka majibu. Kama una kero yoyote, sogezeni microphone pale.
Tayari mheshimiwa, maiki wanayo.
Karibu, karibu, karibu. Twende haraka, nataka saa 12 kamili muda wa mkutano kuisha.
Kwa majina naitwa Shabani Bahame, ni mkazi wa kijiji cha Mbaba, kata ya Kaniha, wilaya ya Biharamulo. Tarehe 1 mwezi wa 10 nilikamatwa na maliasili Bwanga. Baada ya kukamatwa nikapelekwa kituo cha polisi cha Bwanga. Baada ya hapo tukapewa maelekezo ya dhamana, nikawapigia kwa kosa nilikuwa nimebeba mkaa.
Ulikamatwa kwa kosa gani?
Baada ya hapo wakatuelekeza dhamana, nikawapigia ndugu zangu wakaja wakalipa faini maliasili. Nikaja nikatolewa kituo cha polisi. Maelekezo ya polisi wakaniambia nende nikachukue Pikipiki yangu Maliasili. Baada ya kwenda Maliasili nikaambiwa nilipe faini ya chombo changu. Nikauliza ni kiasi gani, wakaniambia 500,000. Nilikuwa sinayo kwa muda huo, ikabidi nirudi nyumbani nikajipange. Tarehe 7 mwezi wa 10 nikarudi nikiwa nimeuza shamba la Bwanga.
Ilikuwa wapi hiyo? Bwanga.
Ndio. Bwanga.
Kwa watu wa maliasili. Ndio walikudai 500,000.
Wakandai 500,000 ya faini ya pikipiki.
Ni ya nini? Faini ya nini? Yaani pikipiki inapigwa faini ya kufanyaje? Haina leseni, hauna element nini?
Yani waliniambia tu faini ya pikipiki, yani kwa sababu tumekupiga faini wewe kubeba mkaa bila kibali. Mimi walinipiga faini ya 300,000 nikalipa. Wakaniambia nitoe tena faini ya 500,000 kwa ajili ya pikipiki.
Ni polisi au ni maliasili?
Maliasili.
Nani anaitwa?
Siwafahamu kwa majina.
Mkuu wa wilaya? Ndio yuko kwenye wilaya yako?
Hapana, yuko tatizo limetoka kwenye wilaya yangu, lakini raia mwenyewe sio wa wilaya yangu.
Hiyo faini ni kwako wapi?
Ni wilaya yangu ya Chato.
Hebu na mimi nisaidie kujua 300,000, 500,000. Ni utaratibu au?
Labda nitolee taarifa hili kwamba kuna operation imefanyika na watu wa maliasili kutoka makao makuu kwenye wilaya yetu. Baada ya ile operation walikuja kuripoti ofisini, wakatupa ripoti ya operation yao. Lakini baada ya hapo kuna matatizo fulani yalitokea kwa wananchi, na baada ya kugundua kuna changamoto ambazo zilitokea kwa wananchi kupitia baadhi ya watu wa maliasili ambao sio waaminifu, tulikaa mimi juzi na wajumbe wa kamati ya usalama kulijadili jambo hilo, na kazi inaendelea kubaini matatizo yaliyojitokeza wakati operation Mganza, Bwanga pamoja na Buseresere. Hayo yote tuliyafanyia kazi, ambayo kuanzia Jumatatu tumepanga kuhakikisha kwamba maeneo yote matatu ambayo yalipata matatizo hayo, kwa maana ya Mganza, Buseresere na Bwanga, kuhakikisha kwamba kazi hiyo tunaifanyia kazi na kubaini watu gani ambao.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya nisaidie tu. Hivi swala ni hebu ngoja kwanza, na simu ya hapa ya chuo. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Mheshimiwa Waziri, bana njema, niko kwenye mkutano hapa. Mkutano wenyewe ni wa hadhara. Kwa hiyo nakuweka kwenye speaker kuuliza habari ya ujenzi wa shule. Chuo kile. Kile kilichoahidiwa kipindi kile sana.
Uko sehemu gani mheshimiwa?
Halo?
Naam.
Naomba tusikizane wananchi. CCM oye. Nilikuwa namnong'oneza Mheshimiwa Waziri atoke ndani kwa sababu alikuwa kwenye kikao. Niambia chomoka kwenye kikao haraka. Sikiliza maelekezo ya chama hapa. Sasa Prof,
Naam mheshimiwa, nakusikiliza.
huko kwenye loudspeaker niko wilaya ya Chato,
Naam.
na wilaya hii ina ahadi ya ujenzi wa chuo kikuu,
Naam.
na chuo hicho halmashauri ya wilaya ya Chato ilitoa eneo na ikalipa fidia kwa ajili ya ujenzi wa hicho chuo.
Naam. Naam.
Niko hapa Chato, wanachato wanauliza CCM, chuo chetu kiko wapi? Na mimi nikasema nikutafute mwenye utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya elimu, kama liko kwako au liko kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam au liko wapi, ningefurahi ukanipa majibu.
Mheshimiwa, lipo chini ya wizara yetu.
Ndio.
Sasa hivi tunajenga kampasi katika mikoa mbalimbali na Geita mojawapo.
Ndio.
Lakini kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, kampasi yenyewe inajengwa Geita mjini.
Ndio.
Lakini naweza nikacheki vile vile kama ametukabidhi ardhi hapo Chato, sisi tuko tayari kuichukua kwa ajili ya kutafuta namna ya kuitumia baadaye.
Ndio. Ndio.
Tuna mradi wa Benki ya Dunia unaitwa HIT, ambapo Mheshimiwa Rais alielekeza sehemu kubwa ya fedha hizo zitumike kutawanya kampasi za vyuo vikuu katika mikoa kadhaa,
Ndio. Sawa.
na Geita ni mmojawapo, lakini kumbukumbu zangu hapa najua Geita kinajengwa Geita mjini.
Hapo maswali madogo mawili ya nyongeza. Moja, nilikuwa Kagera.
Naam.
Wazee wa Kagera, wanachama wa Kagera na wananchi wa Kagera wananiomba chuo kikuu. Kwenye wizara yako kuna mpango wote ule wa kujenga chuo kikuu Kagera?
Naam.
Na
Kagera napo kuna kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam inajengwa na ishafika kwenye eneo lenyewe, na tutakuja na Vice Chancellor kutangaza rasmi kutolewa kwa GN kwa ajili ya kujenga kampasi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam katika mkoa wa Kagera.
ndio. Ndio. Haya. Nafikiri wana Kagera wamekusikia na bahati nzuri tuko live kwenye vyombo vya habari. Lakini la pili dogo.
Naam, naam.
Hii story ya chuo kikuu hapa Chato ni kama vile kuna mwangu unanikumbusha ilishawahi kutokea kipindi Magufuli akiwepo.
Naam.
Na eneo lilitolewa na mbunge anasema hata na ujenzi ulianza.
Sasa mimi kwa yes.
Hebu nisaidie kucheki kwa wataalamu wako. Na kabla sijaondoka hapa eneo la Kasagala, mimi nashuka hapa saa 12:30. Wapigie simu wasaidizi wako wakupe majibu na unipe kabla sijaondoka Chato.
Sawa.
Saa 12:30 nafikiri sasa hivi una muda wa kutosha kabisa, una dakika 37.
Basi nitakupiga. Zinatosha sana, nitakupiga muda sio mrefu.
Shukrani sana Prof.
Sasa.
CCM oye! Sasa bwana mkubwa, kwa hiyo mmebaini kuna matatizo kwenye operation.
Ndio.
Basi ndugu yangu, njoo kwa mkuu wa wilaya wako kwa maana ya tukio lilikotokea, na kwa sababu Jumatatu anaanza uzuri, mkuu wa wilaya akasema tatizo wameshalisikia na wamefanya survey kwenye maeneo matatu ambako uratibu kwa wakati mmoja au mwingine haukwenda vizuri. Maana yake ni kwamba athari zilizotokea inawezekana pamoja na kuchukuliwa pikipiki yako, anaweza akawezesha ukarudishiwa pikipiki yako. Kwa muone mkuu wa wilaya achukue jina lako, mpe microphone mzee wangu hapo mge. Na wale wote ambao kwenye hayo maeneo ambayo mkuu wa wilaya ameyasema kuna hiyo changamoto, maana yake serikali imeshaiona hiyo changamoto na kuna hatua zinafanywa kazi. Mimi nikuombe tu mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi na safari ya kwenda mbinguni, tusiwadanganye hao wananchi. Kusema ahadi za uongo uongo sio jambo. Yaani kama ni jambo linawezekana tuseme hili linawezekana. Kama haliwezekani tunaombea hili jambo haliwezekani. Baba karibu.
Asante sana ndugu mheshimiwa.
Nakusikia baba.
Mimi ni mzaliwa wa mkoa Mara, wilaya ya Tarime. Kijana wangu alinijulisha kuwa mwanafunzi wangu Joseph Pombe Magufuli ameaga dunia. Niliangalia katika TV kweli nika prove up. Basi niliondoka kule within 3 days nikawa nimefika hapa.
Ndio.
Baada ya kumaliza process zake zote akaniambia niendelee kumfundisha watoto wake, yani wajukuu wangu.
Ndio.
Basi nikasema wewe koka tu wote, sio wa kwako tu. Unaona? Maana nishakula kiapo cha kijeshi na cha elimu. Na nimezungusha mwenge huu Tanzania maeneo mbalimbali.
Ndio baba.
Mpaka beto ya Uganda hiyo tumekwenda na tumerudi. Sasa in short, sasa hivi hii mvua ya El Nino au Minyo hivi very kuna stream drainages, monsoon climate. Jumba lilokuwa amenipangisha limetitia. Kuna bwana mmoja anaitwa Mr. Steven, tulikuwa depo moja. Tumekutana naye huku ndio amenichukua,
Wewe mtoto wako yuko wapi?
yuko Mganza.
Amekupangishia wapi? Hapa Chato.
Alinipangisha, lakini sasa hivi process za fedha mbao haziendelei.
Yeye yuko wapi? Yeye hakupi pesa.
Za abili ya chakula na nilipia, ila ya maradhi sasa imekuwa problem.
Nimekusikia baba.
Okay.
Mpe microphone tu. Nimeshakusikia. Kaa tu sehemu hapo.
Mzee, simama tu hapo hapo.
Twende kwa kifupi, nataka kuona utekelezaji wa ilani na mnavyohudumiwa mnapokwenda kwenye ofisi za umma.
Hai.
Basi.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Busia, Lalamishi langu ni kwamba kuna kaka yangu alikamatwa hapa kwenye hifadhi ya nani ya Ishwankima hapa. Akapelekwa nani maliasili wa nani wa Katoro. Akaletwa wilayani nani kituo cha nani cha Bwanga pale. Amekaa pale takriban ya wiki nzima yumo ndani. Hata pasipo kuja hata waliomkamata.
Kituo cha Katoro
Kituo cha nani cha Bwanga hapo.
cha Bwanga.
Bwanga.
Bwanga iko wapi? Iko
Bwanga iko ndani ya wilaya Chato. Pale njia panda pale.
OCD yuko wapi?
Bado naendelea kwanza.
Unanichelewesha.
Baada ya pale mheshimiwa, baada ya pale huyo wakawa ameletwa huyu kakaangu ameletwa hapa kituo cha hapa nani Rubambangwe hapa.
Haya. Mzee sikiza, mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja.
Juzi.
Hapa muda ni dhahabu.
Ninamaliza.
Wewe niambie mwenezi, jambo langu hili limekwama ofisi hii. Mimi nafumua, tunasonga mbele. Ukianza hii story
Shida yangu ni hii sasa, waliomkamata mpaka sasa hivi haonekani. Huyu naye bado yumo ndani tu amewekwa. Na unakienda pale maskani anakuambia kwamba tunasubiri.
wapi sasa alipokamatwa amewekwa ndani tu?
Yuko hapa wilayani nani yuko hapa nani kituoni hapa bwana nani.
Si bado yuko Chato? Si ndio wilaya ya Chato? Huyu si ndio bosi wao?
Ndio.
Ah, ulikuwa umtaki, basi namtoa sasa, nitafutie wewe wa kwako unayemtaka.
Hapana, ndo yeye.
Ah.
Hoja yangu sasa nilikuwa sijasikia hatima.
Haya, hatima yake ni nini?
Yaani shida yangu ni kwamba mle sasa hivi ilikuwa inatakiwa kwamba apelekwe hata mahakamani asikilizwe. Maana sasa hivi hapa alipo analala njaa anashinda njaa, wa kumhudumia hayupo. Mimi kwangu ni Bwanga, ndugu zake wengine wako Mganza. Unaona? Nimetoka Bwanga sasa hivi kuja kwamba atapandishwa mahakamani, nimekuja hapa jana.
Mzee, ndio maana nimemuita muhusika tupate majibu.
Haya, asante.
Sasa utatueleza yote, tunataka majibu. Mzee, jina lake nani kwanza?
Anaitwa John Busia. John Busia.
Unamfahamu mtu huyo John John?
Mheshimiwa, hawa watuhumiwa staili wako wengi na majalada yao yako kwa mwanasheria kwa ajili ya kupitiwa na kuandaliwa chaji ili waende mahakamani. Lakini kuhusu ishu ya dhamana sijajua kama alienda kuomba dhamana akanyimwa, na kama alinyimwa basi tutalitatua hilo mheshimiwa.
Umenipa pointi ya maana sana hapa. Wako wengi. Wanatakiwa kukaa mahabusu kwa muda gani?
Mahabusu wanakaa masaa 24.
Kwa hiyo si tukienda sasa hivi pale kwenye vituo vya hapa kama chama tukaangalia wananchi waliotakiwa kukaa masaa 24, tutawakuta wa masaa 24 au wa masaa 40, 80, 90, 100.
Lakini tatizo hawaji kwa ajili ya dhamana, na unakuta wengine sio wakazi wa hapa, ni wa Biharamulo. Hilo ndio tatizo kubwa, lakini dhamana ni haki ya kila mtu kwa wakati wowote.
Ah, jamani, wala hamna shida. Hii ndio faida ya Chama cha Mapinduzi. Na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa mkoa yuko hapa, mwenyekiti wetu wa wilaya wa chama yupo. Mimi niombe tu kamati za siasa, wakati mwingine sio mbaya, kwa sababu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ni wajumbe. Mnapokaa kwenye vile vikao waulizeni, jamani, huko mahabusu huko, hasa wa vijana wa pikipiki, wa bajaji, wengine wanakamatwa, anachukuliwa pikipiki yake, alafu anaweza akakaa siku 7 akidai pikipiki, anaambiwa unataka kubaki ndani au usepe bila pikipiki. Kwa hiyo ndugu yangu wewe, hakikisha kwenye vituo vyako vyote unapata ripoti ya asubuhi, wangapi wameingia
Sawa mkuu.
na wangapi wamepewa dhamana, na wale ambao wanastahili dhamana kwa nini hawajapewa. Wengine wakuta anazungushwa tu, sio kwa sababu amekosa mtu wa kumdhamini. Sasa kama huyu ndugu yetu anasema kwake ni mbali, hana uwezo wa kumpelekea chakula, manake huyu haiwezekani hata kwenye kumdhamini amehangaika kutafuta dhamana amekosa. Kwa hiyo pitia watu wako alafu wahimize wafuate tu sheria kwa mujibu wa taratibu zetu.
Sawa mkuu.
Anayefuata hapo. Lakini huyo aliyekuja hapo mumfuatilie.
Asante.
Chukua jina lake afu cheki ndugu yake yule.
Asante
Kwa sababu jeshi, na bahati nzuri nyinyi mna IGP mzuri tu.
ndugu mwenezi, kwa majina naitwa Steven Joseph Wandwi, Mkuli original la saba jeuri. Ndugu mwenezi, nina swali moja la ufahamu ambalo ningependa uwe mkweli na unijibu.
Aha.
Swali hilo lina nafasi ya viulizo ambavyo ni A, B na C.
Weka na D kabisa.
Ndugu mwenezi, Nimekusikia vizuri, umesema kwamba hautomkana Dr. Hayati Magufuli. Na mimi nataka niseme sitomkana kwa sababu hapa nilipo, ndugu mwenezi, mpaka leo ninaishi kwa mtaji wa hayati Magufuli. Nilimkaribisha kwenye kijiwe changu cha chipsi na akanipa mtaji wa shilingi 100,000. Ndugu mwenezi, nachotaka kusema ni nini? Aliyoyafanya ni mengi. Nataka niende kwenye hoja na kwenye pointi, ndugu mwenezi. Leo nimeahirisha kwenda kanisani ili nikuulize maswali na nipende nipate majibu. Swali la kwanza ndugu mwenezi.
Sasa ndugu yangu sikiliza.
Ndio.
Hapa tumesema unaona hao watu waliobaki, kwa mfano kama yule mzee yule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikiliza basi. Haya. Chukua mpe kwanza microphone yule mzee. Nimegundua kwanza kumsimamisha mzee muda mrefu hivyo. Mpe kwanza huyu ambaye amenani. Alafu subiri hapo hapo. Alafu panga maswali, ongeza na D na F kabisa. Mzee ana magongo hapa, si akadondoka bure. Alafu kuna kijana anatamba tu hapa na maswali A B C.
CCM oye!
Oye.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Abdu, ila mimi kero yangu sio kero ya kulalamikia chama ama nini. Mimi kero yangu ninaomba kabeskeli wanisaidie, CCM nisaidie. Nimeteseka sana, sikuzaliwa hivi, ila nilikuja nikapata ajali nikaumia. Ndiyo kero yangu hiyo.
Ah, unaomba baskeli? Baskeli ya namna gani? Haya, nitakupa baba.
Ndugu.
Hao unaoona wametoka makao makuu ya chama hao. Hapo nyuma yako hapo. Ah, yani mnawapa wazee kwanza. Yani msianze na hao vijana wanasubiri tu hapo. Wanakula pozi vizuri kabisa lakini
CCM.